Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Walid amewatahadharisha baadhi ya watendaji wa taasisi za umma wenye tabia za kuharibu na kuhujumu vifaa na misaada wanayopatiwa na wahisani. Amesema hayo alipokuwa akizungumza na viongozi na watendaji wa hospitali ya Vitongoji na hospitali ya Abdalla Mzee iliyopo mkoani katika hafla ya kutoa msaada wa vifaa kwa ajili ya matumizi ya hospitali hizo, vifaa vilivyotolewa na mfanyabiashara Said Bopar.
Kwa nini kaleta vitongoji? Kwa nini asipeleke Wete? Kwa nini asipeleke hospitali nyingine mkoani? Kaleta hapa. Kwa nini? Wasaidie watu wa hapa, wagonjwa wanakuja hapa, wagonjwa wanakuja kulala hapa, taka kusudia. Sasa uchukue alafu unapeleka nyumbani kwako, si unavunja moyo? Mnataka muombe, nataka bedsheet nzuri. Mimi naamini daktari mzima nikushinda bedsheet.
Aidha, makamu ametumia fursa hiyo kumshukuru mfanyabiashara Said Bopar kwa uzalendo wake wa kusaidia sekta za elimu na afya, ambayo ni maeneo muhimu yanayotoa huduma kwa wananchi wengi, pamoja na kutoa wito kwa wafanyabiashara wengine.
Nakushukuru sana ndugu Bopar, na uendelee na moyo wako huo. Kila siku kinaambia nije Pemba kugawa hivyo vitu hapa, nitafurahi kila wakati niko pamoja na wewe. Na mimi kwa sababu wakati mmoja ushanigia hata vitanda mimi kwa ajili ya hospitali zangu kule, basi na mimi nakushukuru.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Bopal, Bwana Bopal amekuwa mtu wa msaada sana kwetu sisi, Wizara ya Afya na Wizara ya Elimu, na leo ametoa na misaada mingine ya kilimo. Ni mfanya biashara ambaye kwa kweli amejitoa sana katika kutusaidia hasa kwa upande wa hospitali za Pemba, na mimi nataka nimshukuru sana kwa hilo. Lakini la pili ni waombe sasa vile vile wengine wanataka kusaidia. Tuna utaratibu mzuri pale wizarani. Anayetaka kutusaidia tuletee orodha ya vifaa vyake na kutusaidia, tuviorodheshe, tuvikague. Kwa mfano mtu mwingine anataka kusaidia dawa, kumbe dawa zenyewe bado miezi mitatu ku expire. Hivi tukague, tuhakikishe kama msaada wenyewe kweli utatusaidia kwa kiasi gani.
Akikabidhi vifaa na msaada huo, mfanyabiashara Saidi Nasir Bopar amesema hiyo ni ahadi aliyoitoa kwa uongozi wa Wizara ya Afya katika kusaidia changamoto zinazokabili hospitali mbalimbali hapa nchini.
Kikubwa ni kuja hapa kwa ajili ya kugawanya hivi vitu vya hospitali tano za Pemba, ikiwemo hospitali ya Vitongoji tumeanza asubuhi, Micheweni, Wete, Chake Chake na Mkoani, ikiwemo vitu kama sabuni, gloves, dawa za madoa, wheelchair, bedsheet, vitanda na vitu vinginevyo. Wallahi ingekuwa wanafahamu nini maana ya sadaka, nini maana ya kusaidia jamii na nini faida yake, basi ingekuwa watu wanagombania. Kwa sababu siwezi kusema mingi, nafikiri mwezi wa Ramadhani tulikuwa hapa na mmeshuhudia nyote, vyombo vya habari, serikali imeshuhudia, kila mtu kashuhudia. Tulifanya kazi kubwa kwa mwezi wa Ramadhani, na leo haijafika mfungo tatu tukutane na kazi hii nyingine. Kwa kweli alhamdulillah, ni kitu manake kizuri, na hichi kitu kinakuwa kama tuseme mlevi kuacha ulevi na kwa tabu, na hatuombi mtu afanye jambo baya, lakini sasa hii kazi hii ukifanya inakuwa huwezi kuiacha. Hata ikiwa jana ulitoa 10, leo utoa moja, basi utatamani utoe ile moja, au na 20 utakaotoe mbili, utatoa ile mbili, lakini kila kitu unachokifanya kinanyoka tu, hakiwezi kupinda.
Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko Zanzibar Balozi Amina Salum hakuacha kutoa wito kwa wafanyabiashara wengine.
Kwa kweli wengi wanaopata vifaa hivi ni kwa ajili ya maalum. Kwa hiyo wafanya kazi kwa mfano kama hospitali wasichukue mabeshiti wakaondoka nayo au wakaharibu vitu, wavitunze viweze kuwasaidia waliokuwa wengi na wale ambao jamaa zao hawana uwezo, wakipata vitu hivi wavitunze vile vile.
Nilizungumza na dokta mkuu wa hospitali ya Abdalla Mzee mkoani Haji Mwita Haji ili kuona naye anazungumzia vipi msaada huu.
Kwa niaba ya wafanyakazi na uongozi wetu wa Wizara ya Afya pamoja na hapa Abdullah Mzee Hospitali, tunasema kwamba tutavienzi vitu hivi kwa hali na mali ili kuweza kumpa moyo mwenzetu huyu pamoja na wafanyabiashara wengine, nao wazidi kuja kutusaidia katika kuleta misaada mbalimbali ili kuweza kuwahudumia wananchi.
Wananchi nao hawakuwa mbali katika kutoa ya moyoni juu ya msaada huu pamoja na kueleza changamoto zilizopo katika kituo cha afya kilichopo Vitongoji.
Serikali isaidie kwa sababu siku hizi hampikwi humu, hampikwi chai, hampikwi uji, hampikwi chakula. Ina maana hapa unapokuja Ikiwa kwenu ni mbali, basi we utapata ziki mpaka uletwe chakula. Sasa ilikuwa zamani tukishangaa, ilikuwa pakipikwa uji hapa, pakipikwa chai, pakipikwa chakula mchana ukipewa. Sasa itabakisha ya kuwa mimi sikitaki, lakini wajibu wao naupitisha. Lakini naona saizi tunashangaa hapapikwi jambo hata moja. Kwa hiyo tunaomba serikali hili litizame tatizo hili, kwa sababu wengine wanapokuja hapa jamaa zao ni mbali wanakotoka.
Nilipokuja yani nimekutia vitanda, kwa sababu mimi nilipokuja nimesikia tu kama vitanda vishaletwa, na hapa alhamdulillah nashukuru, yani tumepata vitanda, tumepata mashuka mapya na tumepata mito, yani tumeridhika alhamdulillah rabbil alamin.
Mwanzo kabla ya vitanda kuja, mashuka, labda mlikuwa mnaishije?
Sisi mwanzo wagonjwa tulipokuwa hakujaja vitanda, mashuka, mito, yani vitanda vipya, tulikuwa tunachukua mashuka yetu, tunachukua mito yetu sisi wenyewe wetu, lakini sasa hivi twashukuru tumepata mito, tumepata mashuka mapya, tumepata nini vitanda, alhamdulillah rabbil alamin.
Vifaa hivi vya hospitali vimetolewa kisiwani Pemba katika hospitali tano ikiwemo vitongoji Chake Chake, Wete, Micheweni na Mkoani, lakini pia ameweza kutoa baadhi ya vifaa vya kilimo. Tuko katika hospitali ya Abdalla Mzee ambayo iko hapa mkoani Pemba. Kwenye hospitali hii ni hospitali ambayo inategemewa kuwa hospitali ya rufaa itakayotoa huduma mbalimbali kwa wananchi na kuepuka wananchi kutoka huko kisiwani Pemba kuelekea Unguja kwa ajili ya kufuata huduma hizo. Lakini leo mfanya biashara maarufu Saidi Bopar amekuja katika hospitali hii ya mkoani kwa ajili ya kutoa vifaa mbalimbali vya hospitali ikiwa mabedishiti, lakini sabuni mbalimbali na vifaa vingine. Na mwanzo kabisa tulianzia kule vitongoji kwa ajili ya kutoa pia huduma hizo, akiwa pia na makamu wa pili wa rais ambaye ndo alikuwa mgeni rasmi katika shughuli nzima hii ya utoaji wa vifaa hivyo, ambao ni Balozi Seif Ali Iddi. Kama tunavyoambiwa kuwa kutoa ni moyo na sio utajiri, basi kwa yule yeyote ambaye ni mfanya biashara, wito umetolewa pia tuendelee kujitolea. Mtu yoyote mwenye chochote anaweza akajitolea kwa ajili ya wananchi wake. Kuwa wazalendo pia ni moja ambayo imetajwa, ni sababu mojawapo ambayo imetajwa kwa mwananchi. Ukiwa mzalendo, kujitolea kwa wananchi wenzako pia sio vibaya. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.